Ni wanahabari wa redio za kijamii, mitandao ya kijamii na wadau wa sanaa na utamaduni katika warsha ya siku mbili ya kuwajengea uwezo wa namna ya kuripoti habari za urithi wa utamaduni usioshikika hapa wilayani Mpanda, mkoa wa Katavi.
Wa utamaduni usioshikika, nini maana yake, sifa zake.
Warsha hii imeandaliwa na shirika la vyombo vya habari kwa maendeleo ya jamii Tanzania TAMCODE chini ya mradi wa UNESCO Al-Walid Philanthropies, na hapa mwakilishi wa mkuu wa wilaya Mpanda Lea Gawiza anatoa maagizo kwa washiriki hawa kuhusu warsha hii.
Ombi langu kwenu, msikilize kwa makini sana, akili yote iwe hapa, ufahamu uwe hapa, mahali ambapo hamjaelewa muweze kuuliza maswali. Kutumia fursa hii azimu ambayo tumeipata. Kwa maswali ambayo tutauliza na tutakapoenda field, tufanye hakika kwa uhakika kile ambacho tunatarajiwa kufanya, ili mafunzo haya yatakapotupisha, basi na sisi tuwe mabalozi kwa wale wenzetu wengine ambao hawakupata nafasi ya kujifunza leo hapa. Ziko redio za kijamii, lakini hatufanyi kazi peke yetu. Lakini vile vile watu habari wa mtandao hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi pamoja na mitandao mingine na vyombo vya habari vingine. Kama sisi tutakuwa mabalozi kwa kutumia hii warsha ambayo imetolewa hapa leo, tutafikia jamii kubwa zaidi. Napenda kuwakaribisha sana wageni, karibuni sana Mpanda. Mpanda ni salama kwa wageni, tunawapenda sana wageni na hasa mnapotuletea fursa kama hizi. Na nitoe wito kwenu, kabla hamjaondoka muweze kufika Katavi National Park. Tunayo mbuga yetu pale, japo hali ya hewa sasa hizi tumeshatoka kwenye hiyo season, lakini mnaweza mkafika. Tunawakaribisha sana. Karibuni ofisi ya mkuu wa wilaya, karibuni ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini karibuni mtembelee na kununua vitu ambavyo vinapatikana mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda.
Kwa upande wake, ofisa maendeleo ya michezo, utamaduni na maendeleo ya vijana mkoa wa Katavi, Carol Steven, anasema mafunzo haya yanatolewa kwa kundi husika la wanahabari kutokana na umuhimu wao katika kupasha habari kwa jamii, kwa maana hakuna jambo linaweza kufanyika kwa mafanikio pasipo kuhusisha vyombo vya habari.
Kwa niaba ya serikali tu, ofisi ya mkuu wa mkoa, niseme taasisi ya TAMCODE mmekuja wakati mwafaka katika mkoa wetu, na tuseme tu kwamba tunawapa ushirikiano kwa malengo mahususi ambayo nyinyi mmeona ya kuwasaidia vijana, kina mama pamoja na waandishi wa habari. Waandishi wa habari kwenye taifa letu ndio vichocheo vikubwa vya maendeleo. Hauwezi ukafanya jambo lolote kwenye taifa hili bila kumtumia mwandishi wa habari. Lakini taarifa zote za ndani zisizoonekana na zinazoonekana tunapata kwa waandishi wa habari. Niwapongeze, mmepita sehemu salama kabisa na mtafikika na watafikiwa watu wote kwa urahisi zaidi. Lakini pia kwa haraka haraka tu, nyinyi ni taasisi tuseme ya 100, lakini taasisi zilizopo ni 50 ambazo ni live kwenye mkoa wetu, zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Zimebezi kwenye watu wa afya, vijana, watoto na wazee. Sasa nyinyi pia mmekuja kwa ajili ya kuupa nguvu mkoa wetu wa Katavi. Utamaduni katika dunia hii leo, nchi pekee ambayo imebaki na utamaduni ni Tanzania. Utamaduni wake. Na tusiposhirikiana na wadau wote, utamaduni wetu unaenda kupotea. Tuwapongeze kwanza kwa kubuni mradi wenu ambao unasema utamaduni usioshikika. Niseme tu kweli, makabila machache yamebaki na utamaduni wao, lakini mtu yeyote anayefuata utamaduni wake ndio anaendelea kuishi kwenye maadili ambayo hata kwenye Biblia na maandiko matakatifu yameandikwa, si ndio?
Awali akitoa usuli wa warsha hii, mkurugenzi mtendaji wa TAMCODE Rose Ngunangwa anasema.
Kwa hiyo ni matumaini yetu sote tutashiriki kamilifu, tutapitishwa kujua utamaduni wa urithi ni vitu gani. Kwa kifupi, baadhi ya vitu ambavyo kama mtu anajiuliza, lugha ni moja ya utamaduni usioshikika. Je, ni watu wangapi katika familia wamerithisha, wanawafundisha lugha za kwao watoto? Hizo pia zinapotea. Huo ni utamaduni usioshikika, lugha. Na lugha ni kitu cha muhimu sana kwenye utamaduni, kwenye eneo la utamaduni. Na kwa sababu ukipoteza asili ya mtu, ukipoteza utamaduni, Jamii inayoshindwa kuenzi au kushikilia utamaduni wake, inayopoteza utamaduni wake, shinda kuzingatia na kuenzi utamaduni wake, ni jamii ambayo inakuwa mfu. Kwa hiyo lugha pia ni sehemu ya muhimu kabisa ya utamaduni usioshikika. Lakini kitu kingine, ngoma za asili na nyimbo za asili ni moja ya vitu ambavyo ni utamaduni usioshikika. Juzi niliona mlikuwa na tamasha la Katavi, Mwana Katavi, ni jambo jema. Hivyo ndo namna ya kurithisha. Hofu yetu ambayo wadau wa utamaduni tunakuwa tunahofia ni kwamba zamani tulikuwa tukiwa kwenye mashule, tukiwa kwenye nini, tunacheza ngoma za asili. Hofu yetu ni kwamba unakuta sasa hivi wacheza ngoma wengi ni wazee. Baada ya wale wazee kuiacha dunia hii, je, itakuwaje? Sisi hapa tunajua lugha zetu za asili. Je, watoto wetu wanajua lugha za asili? Kwa hiyo tunapoongea kurithisha utamaduni usioshikika, tunaongelea pamoja na lugha zetu za asili. Je, watoto wetu na wajukuu wanajua lugha zetu?
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.